Kikosi cha 9 TANZBATT 9 cha wanajeshi walinda amani wa Umoja Mataifa kutoka Tanzania wanaohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo DRC-MONUSCO wameendelea na kampeni yao ya afya na amani, ambapo hadi tarehe 13 ya mwezi huu wa Januari watakuwa wakiendelea kutoa misaada kwa jamii inayoishi katika eneo lao la kazi kaskazini mashariki mwa nchi. Walianza na kituo cha afya cha Mavivi na sasa ilikuwa zamu ya hospitali ya Oicha katika mji wa Beni jimboni Kivu Kaskazini. Taarifa ya Kapteni Denisia Lihaya ambaye ni afisa habari wa kikosi hicho inaanza na maelezo ya Meja Frank Mtwanzi aliyekabidhi msaada huo kwa niaba ya kamanda wa kikosi.
Lengo kuu la kukabidhi madawa kupitia kampeni hii ya afya na amani ni ushirikiano mwema baina ya kikosi cha Tanzania namba 9 pamoja na wananchi wote wa maeneo yanayotuzunguka.
Naye Fabrice Maboko, mfamasia wa hospitali ya Oicha, akipokea dawa hizo amesema.
Tumefika kupokea dawa kutokea kwa wa MONUSCO wa Tanzania na tunafurahi kwa hiyo dawa, tunaamini kwamba itatusaidia, itasaidia vile wagonjwa, kwani leo hii wagonjwa watu wanagonjwa sana. Hiyo itatusaidia kusaidia wagonjwa wale kuwatibu vizuri. Bezue iko ya dawa kufatana na hali ya wagonjwa wenye tuko nao ni wakimbizi, lakini kupata dawa ni kugumu sana. Ndio tunafurahi kwa kuwa tumepata dawa hii, naamini itatusaidia sana.
Kwa upande wake mfamasia wa kikosi cha 9 cha ulinzi wa amani kutoka Tanzania, Koplo Victoria Riwa, amesisitiza kuwa dawa hizo zitasaidia jamii ya wanawake na watoto, kwani ndio waathirika wakubwa katika maeneo yenye changamoto za kiusalama.
Pia zinatusaidia kudumisha uhusiano mzuri na pia ni kwa ajili ya kuwasaidia wanawake pamoja na watoto katika hospitali hii.
Akitoa maoni yake kuhusu msaada huo, mtaalamu wa saikolojia wa kituo cha afya cha Mavivi, Mama Eugene, amesema.
Tumefurahi kwani wametuletea matibabu, wametuletea dawa ambayo itatusaidia kutiba wamama na watoto. Tumefurahi sana kabisa na ujio wao wa wageni ambao wanakuwa wa Tanzania.